Mtazamaji wa George Sport TV, leo nimepata bahati ya kukutana na mchambuzi makini, mchambuzi aliyebobea, mchambuzi ambaye ameshiba. Unazungumziaje mchambuzi wangu kwenye mechi ile ya leo ya Mashujaa dhidi ya Simba, zile penati mbili, je, ni halali ama kuna magumashi Simba aliyafanya?
Sitaki kuwa muongo, penati ya kwanza sijaiona, sikuangalia penati ya kwanza, lakini nimetazama penati ya pili. Unajua Tanzania tuna kasumba ya usimba na uyanga kiasi kwamba jambo likifanyika kama linamkwaza mwana Yanga au linamkwaza mwana Simba, kila mtu ana react kutokana na mapenzi. Kwa mimi nilivyoiona kwa jicho langu na utaalamu wangu wa football, ile ni penati halali. Tena binafsi natakiwa kumpongeza au Watanzania wanatakiwa kumpongeza yule linesman wa kulia, mdada yule, kwa sababu wakati Shomari Kapombe ule mpira yupo ndani ya boksi, watu ambao hawajaangalia vizuri, mguu wake wa kulia uligongwa na mchezaji wa Mashujaa FC. Kwa hiyo ile ikampelekea yeye kukosa balance na kwenda chini. Kwa hiyo refa wakati alinishangaza kidogo, kwa sababu hata sisi ambao tumeangalia mpira kwenye TV, tukio la kwanza tu tulishaona kuwa ile ni penalty, lakini kwa maajabu sijajua refa wakati alikuwa amefikiria nini, akawa anataka kuitoa nje ya boksi kwa maana ipigwe faulo, lakini kiukweli haikuwa faulo. Bahati nzuri kibendera wa kulia yule mwanadada akamwambia weka penalty, yani kwa maana weka katikati, na ikawa penalty. Obvious ile ni penalty safi kabisa, penalty halali, na mashabiki wa Simba nadhani sasa kocha wao anatakiwa kuwa makini na mechi kama hizi, kwa sababu alikuwa ameanzisha wachezaji ambao kwenye kikosi cha kwanza mara nyingi hawapati nafasi za kuanza. Kwa hiyo kile kikawapelekea Mashujaa kupata goli la mapema na wakawatoa Simba mchezoni. Kwa hiyo kila muda ulivyokuwa unaenda unaona Simba wamereact kule nyuma, wamepaniki, mbele kule wamepaniki, nafasi nyingi wanalisogelea goli lakini hawapati chochote. Kwa hiyo ili ni fundisho kwa Fadlu, nadhani kwenye mechi zinazokuja anaweza sasa akaamua kubadilika, kwa sababu aliwachukulia poa Mashujaa, lakini Mashujaa ni timu nzuri kwenye ligi yetu, na mara zote ukikumbuka hata mechi ya kwanza ambayo ilipigwa kule Lake Tanganyika Stadium, Simba walipata goli dakika za mwishoni kabisa la Mukwala. Kwa hiyo leo pia wamekutana na game tough kutoka kwa Mashujaa. All in all, Simba wamepata pointi tatu ambazo zinawafanya sasa wao waendelee kuwapa pressure Dar es Salaam Young Africans kwenye mbio za ubingwa.
Na upande wa pili walikuwa wanalalamika sana kwamba refa leo alibezi sana upande mmoja, yani kwa upande wa pili maana yake ni wa Yanga zidi kuisema Simba kwamba Simba alibebwa sana katika mechi ya leo. Je, wewe hili unalizungumziaje?
Yani wimbo wa Tanzania, Simba inapocheza wimbo mkubwa unakuwa kwamba Simba amebebwa kutoka kwa mashabiki wa Yanga, na Yanga akicheza wimbo mkubwa kutoka kwa mashabiki wa Simba ni kwamba Yanga amebebwa, iwe nje ya uwanja au ndani ya uwanja. Kwa hiyo siku zote Simba na Yanga ni watu ambao usitegemee Simba akacheza akashinda alafu mtu wa Yanga akafurahia, usitegemee Yanga akacheza akashinda alafu mtu wa Simba akafurahia. Kwa hiyo hizo ni nyimbo ambazo tumezizoea toka tunakuwa mpaka sasa hivi na hazitoisha leo wala kesho. Kwa hiyo hizo ni nyimbo za mashabiki, lakini kikubwa tunachoangalia ni ile football pale uwanjani. Tunaangalia refa amefanya makosa gani au amepatia kwa kiwango gani, kwa sababu sisi tukiwa kama wachambuzi huwa tunatakiwa kuangalia kile ambacho kimetokea uwanjani, na sisi hatuchambui mashabiki, yani maneno ya mashabiki sisi hatuchambui, tunachambua uwanjani. Kwa ukiniuliza kuhusu swala la mashabiki kulalamika, mimi nitasema sina majibu, lakini ukiniuliza kile ambacho kimetokea uwanjani nitazungumza kutokana na opinion yangu.
Sawa sawa ndugu. Na ile penati ile tuseme red card ilikuwa ni halali kabisa, maana Shomari Kapombe alienda kupiga kona, goalkeeper akachukua mpira akauingiza uwanjani, aliambiwa utoe, anazidi kupiga mbele mpaka refari anatoka kule anakuja kumpa kadi nyekundu. Je, ile alitakiwa amuonye kwa kumuonya tu kwa maneno au uamuzi aliochukua ni sahihi ama kuna uamuzi gani angechukua pale?
Refari mara nyingi anakuonya, anaangalia kutokana na situation ilivyo. Refari huwa anapima kwenye akili yake lile tukio limefanywa kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Ukifanya kwa bahati mbaya ni rahisi sana kukuonya, lakini nadhani pia wachezaji wetu wanatakiwa kujifunza, wanatakiwa kujifunza kwamba unapocheza mpira kuna vitu vidogo vidogo sana vinaweza vikakutoa mchezoni. Ile pale hata ingekuwa sehemu yoyote, hata ingekuwa dakika ya kwanza ya mchezo, kwa sababu inaonekana kumbe nyinyi mnapoteza muda kwa makusudi.
Inapigwa kona, mnaleta mipira uwanjani. Haya, unaleta mpira uwanjani tena mnaendelea kupigiana uwanjani. Inawezekana kama yule mtu angekuwa amepiga tu mara moja alafu mwingine akautoa nje, huenda isingekuwa kadi. Lakini refa kuona kitendo kwamba anapiga, wanapigiana pasi, wanapigiana pasi, ile refa automatic inampa kwanza hasira, kumbe hawa watu wamezamilia hichi kitendo. Kwa hiyo anaangaliwa nani ameanzisha hili tukio. Kwa hiyo yule alianzisha tukio ndio ambaye anapata nini? Adhabu. Ni kadi ya njano ambayo ni halali. Shida ni kwamba yule mtu tayari alikuwa na kadi ya njano ambayo alishaitengeneza toka mapema, lakini ile ni kadi ya njano halali. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na kadi ya njano nyingine, ni lazima apewe kadi nyekundu, hawezi kuachwa acheze akiwa na kadi za njano mbili.
Pale? Kwa nini refari asingeenda kumuonya tu kwa maelezo? Maana ile ni ilikuwa mara ya pili kufanya vile, yalitakiwa muonye tu kwa maneno, bwana usifanye hivi. Kwa nini
Nimekwambiaje? Lile tukio hakulifanya mtu mmoja, waligongeana pasi watu kama watatu. Kwa hiyo unamuonya nani pale?
sasa kama
Muda umeshaenda. Kwa hiyo unaangaliwa wewe ambaye umelianzisha, yani wewe ndo unatoka unakuwa mtoa kafara, wewe ambaye umelianzisha ndo ambaye unafanyaje, umewasababishia wenzio. Ingekuwa ndio maana nikasema kama ingekuwa golikipa tu amepiga tu ule mpira alafu mwingine akaja akautoa nje, refa ni rahisi sana kuacha, lakini shida umekuwa ni mwendelezo.
Je, na wale waliogongea nafasi kwa nini asiwape kadi nyekundu wote kama alijua ile ni kosa?
No, kwa sababu hauwezi ukawapa kadi wote. Tunaangalia nini chanzo, wewe ndio uliosababisha. Kwa hiyo pale kinahukumiwa chanzo, na ndio maana hata kwenye tukio kama mnaenda kumchezea mtu rafu, mchezaji mmoja kwa mara moja, inaangaliwa ipi ile rafu ambayo ilikuwa na athari kubwa, ndio ambayo inahukumiwa pale. Kwa hiyo pale kimeangaliwa chanzo, golikipa ndo alikuwa chanzo.
Kwa hiyo maamuzi aliyofanya refari alikuwa sahihi.
Ya kwangu mimi, kwa upande wangu mimi ni sahihi kabisa, kwa sababu ilikuwa lazima apewe kadi ya njano, na kwa sababu amepewa kadi ya njano hawezi kuachwa acheze akiwa na kadi ya njano, lazima aongezwe kadi ya njano nyingine, kwa sababu ana ya kwanza inabadilika na kuwa kadi nyekundu. Kwa hiyo ni kadi nyekundu ambayo wamejitakia wenyewe Mashujaa, hawana wa kumlaumu.
Kwa hiyo mimi niseme asante sana kwa kunipa muda wako mpaka sasa hii. Niseme sana asante kwa watazamaji wangu.